Sisi Wakristo tunaabudu katika roho na ukweli, huwa tunafuata kile ambacho Yesu na Mungu amekisema. Kitabu kile cha Yohana anasema kwamba saa ipo, saa inakuja, waabuduo halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na ukweli. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa aabudu katika roho pamoja na ukweli. Ukisoma kitabu kile cha Marko 12 mstari wa 27 anasema yeye si Mungu wa wafu bali ni Mungu walio hai, mwapotea bure. Hili ni jibu ambalo Yesu alilitoa baada ya kuulizwa habari ya mwanamke mmoja ambaye ameolewa na wanaume watatu, alafu wakafa wote. Alafu huyu mwanamke naye akifa akaenda mbinguni anakuwa ni mke wa nani? Ndio Yesu akatoa jibu kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu waliokufa. Kwa hiyo Mkristo ambaye anaabudu katika roho na kweli huwa hashiriki ibada ya kumbukizi ya mtu ambaye alishakufa. Hii ni ibada ambayo ilifanywa hapa Arusha ya baba yetu hayati Sokoine, na mojawapo kati ya nguzo za ibada ni sadaka. Unapotoa sadaka, maana yake unajiungamanisha na hiyo ibada. Kwa hiyo hiyo ibada kama ina roho yoyote, zile roho huwa zinakuingia kwa sababu umeweka hapo sadaka yako, na palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Kwa sadaka unaotoa ambayo ni fedha au ni mali, maana yake unachukua roho ya pale na ile roho inakuingia. Sasa wale ambao wanajua haya mambo, especially waliookoka, ibada kama hizi huwa hawashiriki katika sadaka. Kwa kuna bwana mmoja hapa nimemuona na nimefurahi sana na nampongeza kwa hili, maana mambo haya yanakuhusu wewe mwenyewe binafsi. Sasa hebu angalia huyu bwana kitu ambacho amefanya ambacho nimekifurahia sana. Ona. Haya. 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 Haya, haya. Haya. Huyo. Safi sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana Mheshimiwa Makonda kwa kuweza kulifahamu hilo. Ubarikiwe sana. Amen.